Nini unatakiwa kufanya ili kuweza kujua huu ni ushawishi wa adui? Jambo la nne ambalo na la mwisho kabisa la kuzingatia, unatakiwa kuvaa silaha za Mungu ili kuweza kufanikiwa katika hatua zote hizo au kushinda katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa kuvaa silaha za Mungu ili kuweza kufanikiwa katika nyanza zote. Lazima uvae silaha za nani? Silaha za Mungu. Kujua kusudi la Mungu katika maisha yako pekee haitoshi. Kujua mamlaka ulionayo pekee haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutompa nafasi adui pekee haitoshi. Unaweza ukawa unajua kusudi lako, unajua kusudi lako kabisa, vile vile unatambua mamlaka ulionayo ya kimbingu, na vile vile hujampa nafasi shetani. Lakini ukikosa silaha, uwe na uhakika utapigwa tu, kwa sababu muda mwingine shetani ni king'ang'anizi. Huyu jamaa ni king'ang'anizi mkubwa, ni king'ang'anizi. Muda mwingine shetani atalazimisha kupigana na wewe, atalazimisha kupigana na wewe. Sasa pamoja na kujua una maarifa ya kwamba namna gani na mamlaka na hivi na hivi, ukikosa silaha utapigana na nini? Utapigana na nini ukikosa silaha? Maana yake unakuwa na access kubwa ya kushindwa. Kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kushindwa kwa sababu hauna silaha za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na silaha ninazozungumzia sio mapanga, sio mashoka, sio bunduki, sio magobole wala vifaru. Silaha za Mungu lazima ziwe ndani yako katika ulimwengu wa roho. Mwingine elewi. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume anaagiza na moyo sema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Pamoja na kuwa tunaishi katika dunia hii kwa jinsi ya mwili, lakini vita vyetu sio vya mwili huu, bali katika falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tutambue ya kwamba kama vita vyetu sio vya damu na nyama, maana yake lazima tuwe na silaha katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho hauwezi kushika bunduki. Katika ulimwengu wa roho hauwezi kuchukua kisu, sijui mabomu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna silaha za aina yake. Kuna silaha za aina yake katika ulimwengu wa roho ambavyo vitakusaidia wewe kupigana vita na ukashinda kwa kiwango kikubwa. Kwa kiwango kikubwa. Kwa kiwango kikubwa. Sasa unaweza ukajiuliza silaha hizo ni zipi? Wengine mnazijua. Waefeso sura 6 mstari wa 10 na kuendelea. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Lazima uwe hodari katika Bwana. Usiwe hodari katika siasa, usiwe hodari katika dunia, usiwe hodari kwa watu, uwe hodari katika Bwana pamoja na nguvu zake. 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, mpate kuweza kuzipinga au kushinda ushawishi wa adui shetani. Na anarudia 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukishapigwa rohoni, wewe ujue umeshaisha, uishazikwa saa nyingi. Na watu wengine yawezekana hata msiba wako alishausahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Kama umekufa rohoni, wewe ni mwili unaotembea, yani ni mtu anayetembea huku amekufa. Ni mtu mwenye jina lililo hai lakini ameshakufa. Kwa sababu roho yake tayari ilishaua. Yani hana, sijui kama naeleweka. Anaendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, siku ya ushawishi wa adui. Muweze kupata kufanyaje? Kushindana mtakapovaa silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Ndio moja ya silaha sasa. Unatakiwa uvae dirii ya haki kifuani. Haki itajwe katika moyo wako. Haki iwe sehemu ya maisha yako. Ndio maana leo hii taifa letu lina ingia kwenye shida, kwenye tabu, kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu ya kushindwa kuvaa dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanalia wanataka haki, wengine wanataka kudhulumu, wengine wanataka kutapeli, wengine wanataka kuhujumu, wengine wanataka kudhulumu watu, kuonea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ili taifa liwe salama lazima lifanye uchaguzi kwa haki. Ili taifa liwe salama lazima lienende kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kama taifa litaenda kwa haki, uwe na uhakika adui atakuwa na nafasi kubwa ya kulitumia taifa la Tanzania kuharibu ama kuleta ajenda ambazo sio za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Tanzania lisiposimama katika haki, lisipofanya uchaguzi katika haki, maana yake linafungua mlango wa adui kutumia Tanzania kuvuruga ama kuzuia mpango wa Mungu juu ya Tanzania. Na mpango wa Mungu ukizuiliwa Tanzania, unategemea nini? Unategemea taifa liwe na tajiri? Unategemea taifa liwe na uwezo wa kujitegemea? Kitu ambacho hakipo. Hakuna ambaye anaweza kujitegemea bila Mungu. Na Mungu atembee na watu wasio haki. Ili taifa liweze kujitegemea, lazima Mungu asimame, lazima taifa liende na Mungu, liende sawa na jinsi Mungu anavyotaka. Na ili liende sawa na Mungu jinsi anavyotaka, lazima litembee katika haki. Lazima lisimame katika haki. Tofauti na hapo, Mungu hayupo. Na Mungu asipokuwepo, shetani anapata nafasi. Sehemu yoyote ambayo Mungu hayupo, shetani yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu yoyote ambayo Mungu hayupo, shetani yupo, anafanya kazi tena tena kwa bidii. Hiyo nafasi anaitumia sawa sawa, tena kwa kiwango kikubwa. Angalia leo hii unakuta taifa wanauana, watu wanauana, watu wanashtakiana, watu wana, yani vitu ambavyo ukikaa chini unajiuliza taifa hili linaenda wapi? Kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu, kushinda kusimama katika njia ambayo inapaswa tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni silaha mojawapo ya kushinda kazi za adui, ya kumshinda shetani. Lazima haki itajwe katika maisha yako. Lazima utende haki katika familia yako, we mama, baba. Lazima utende haki katika kazi yako, katika kampuni lako hilo. Lipa watu kwa haki. Usionee watu, usidhulumu watu. Bwana Yesu asifiwe sana.